Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu zangu wasikilizaji pamoja na watazamaji katika chaneli hii. Biidhnillahi lkarim, tumekuwa tukiendelea na kile kisa chetu ambacho tumekuwa tukiendelea nacho, lakini kwa kifupi tu niseme ni kwamba kwa wale watu ambao bado hawaja subscribe katika chaneli yetu, basi endelea kwenda kusubscribe ili uendelee kujifunza mengi ambayo yamekuwa yakifundishwa katika chaneli yetu hii biidhnillahi lkarim. Pia vile vile kwa wale ambao bado wanahitajia vitabu vyetu vya dua na mafunzo mbalimbali ya nyiradi, basi vitabu hivi vinapatikana kwa sadaka ya shilingi 10,000 kwa kutumia njia ya PDF. Lakini biidhnillahi lkarim, walillahi alhamdu, nyinyi ambao mnasema kwamba tuache matangazo tuingie katika mada hizi, mada hatuna uwezo wa kuzirusha isipokuwa kwa hao wanaoweza kutuunga mkono kwa kununua hivyo vitabu, basi na sisi tunapata fedha ya kutia kuweka bando ili tukuleteeni hivi vitu. Sasa hatuvileti tu kwa uwezo wetu, bali tunavileta kwa kutumia hivyo vitabu. Tumekutengenezeni vitabu ambavyo ni vitabu vizuri, vinakusapoteni vizuri sana katika dua, ili tuweze kupambana kupitia vitabu hivi. Tunaingiza income kidogo katika ujenzi wetu wa studio kwa ajili ya kurusha matangazo yetu live kabisa ya mambo ya dini, lakini kadhalika pia tunaweka bando hizi ambazo tunazorusha hizi video tunatumia bando. Kwa hiyo haya, kama tukisema tusitie matangazo kama haya watu wakachukua vitabu, maanake hizo bando kwetu sisi itakuwa mtihani, na maana hichi mnachokwenda kukisikia sasa mtakuwa hamkipati. Kwa hiyo sasa, bora kitu gani? Bora kuto kuweka matangazo ili msipate kabisa hizi maudhui tunazozileta, au bora tuweke matangazo yoyote, anayekwenda kuchukua kitabu anakuwa ametuongezea wigo wa kuendelea kuweka bando na kuendelea kufanya vipindi hivi. Sasa wewe mwenyewe utachagua na utaweka maelezo yako katika comment. Inshallah. Moja kwa moja tunakwenda kuendelea na kisa chetu sehemu ya namba 8, na tulikuwa tumemaliza sehemu ya 7. Sasa tunakwenda kuendelea na sehemu namba 8, na hii sehemu namba 8 tuliishia pale ambapo Yusuf Shah amepoteana na Nairi wakiwa katika anga, lakini Yusuf Shah anajikuta amedondokea katika mikono ya Ozi ambaye pia huyu alikuwa ni binti ambaye ameachiwa ufalme na himaya katika mji ambao ulikuwa umepigwa vita, alafu waliopigwa wakakimbia, alafu akabaki yeye na akakibidhiwa mazingira ya pale. Sasa tuliishia pale ambapo Yusuf Shah yuko mikononi mwa Ozi binti Razim, binti aliyeachiwa himaya na utawala wa ruhani baada ya kuangamizwa nchi ya Ozonia, baada ya Ozi kukutana na Yusuf. Sasa Ozi alipokutana na Yusuf na kumshawishi akubali ofa yake, Yusuf hakuonyesha ushirikiano, bali alisita baina ya penzi la Nair na shinikizo la Ozi, kwa sababu alikuwa anajua kwamba alipo ana mpenzi wake anaitwa Nair. Sasa vipi tena aungane na Ozi wakati yuko na Nair? Kwa hiyo Yusuf alisita, lakini pia hakutaka kuonesha ushirikiano. Basi alichukuliwa Yusuf na vibwengo wa Ozi, maana Ozi ana vibwengo wake. Aliagiza wale vibwengo wamkamate Yusuf, wamchukue wale vibwengo wa Ozi, tena wenye visu na kadhalika. Yule Yusuf apelekwe kwenye kasri la Horon. Sasa hapo wakati Yusuf anapelekwa kwenye kasri la Horon, amechukuliwa na wale vibwengo, nini kinakwenda kutokea pale? Hebu tuendelee na hichi kisa. Basi kwa kifupi ni kwamba walipita kwenye vichochoro vya majumba ambayo kwa hakika yalikuwa ni mahame, yani majumba yaliyohamwa kama magofu magofu ambayo hayana wakazi. Walipita katika hivyo vichochoro mahame mahame kabisa. Kulikuwa kuna miti ilikuwa ni mingi, lakini pia matunda kama vile matufaha, marumani, yani yale makomamanga, mapeasi, zabibu na matunda mengine mengi. Hii ni kuonesha kwamba mji ule ulikuwa na neema nyingi sana, maana matunda mengi yalikuwa mpaka yakijiangukia yenyewe, yani kwa kule kuiva hakuna mlaji, yanadondoka yenyewe. Basi ni kwamba Yusuf Shah Alikuwa na wasiwasi mwingi sana. Ukumbuke kwamba waliposikia ule ukelele wa jeshi kubwa nyuma yao, ndipo Ozi alipoamuru Yusuf Shah atoroshwe na akafichwe kwenye kasri la Horon. Kwa hiyo kumbe sababu ya Ozi kuwaambia vibwengo wamchukue kumpeleka katika kasri la Horon ni kwamba kuna sauti kali sana ilisikika na ikaonekana kama kuna viumbe wanaingia pale. Basi huyu Ozi akahisi kwamba pengine kwa sauti zile inawezekana kuna jeshi limekuja kumfata Yusuf Shah. Kwa hiyo akaamrisha achukuliwe Yusuf Shah aende akafichwe katika kasri la Horon. Ilikuwa ni jeshi kubwa ambalo lilikuwa linaongozwa na Nairi kuja kumwokoa Yusuf Shah. Kwa kumbe ni kweli zile kelele ambazo zilizokuwa zimepigwa zilikuwa ni kelele za jeshi kubwa la Yusuf Shah zikiongozwa akija na majeshi wakubwa wakubwa. Lakini jeshi lile lilipofika tu pale likiwa linaongozwa na Nair, basi Nair alimuuliza Ozi. Alipomkuta Ozi, Nair akiwa na jeshi lake limemzunguka, anamuuliza Ozi, anamwambia yuko wapi Yusufu? Ozi akamjibu akasema, unamuuliza nani sasa? Wewe si ndio ulikuwa naye? Nairi akajibu akasema, ndiyo nilikuwa naye, lakini wewe umemuiba kwa kutumia uchawi wako. Kisha Ozi alionyesha kama vile anadharau dharau, lakini Nair alivua mtandio wake mweupe akawaambia majini wawili waushike ule mtandio wake, yani mwingine ashike huku na mwingine ashike huku, mtandio ukawa umeshikwa kama vile kuna kitu kinataka kufunikwa. Kisha Nair akachukua fimbo yake akapiga kwa fimbo yake juu ya kile kitambaa, kikatokea kama TV vile. Mara pap, Yusuf Shaha anaonekana anakokotwa na wale vibwengo, anakaribia kuingizwa katika kasri la Horon. Yakasikika maneno kutoka kwa Nairi akisema, mnafiki mkubwa wewe. Nairi alifoka akimshambulia Ozi kwa maneno, kisha akatoa amri kwa wale majini aliyokuja nao wamkomboe Yusufu mikononi mwa wale vibwengo. Basi wakati huo huo Ozi alipiga na yeye vile vile ukelele, tena ukelele mkali, ukelele wa kuomba msaada kutoka kwa majini wa ruhani ili wamletee jeshi aje apambane na jeshi la Nairi. Lakini kadhalika haukupita muda, vikosi kutoka ruhani viliwasili vikiwa tayari kumnusuru gavana wao Ozi. Na wakati huo huo baba yake Nairi naye akafika katika eneo la tukio, lakini wakati huo alifika na vikosi vya ziada. Ilikuwa bado kidogo tu vita vitokee, lakini baba yake Nair alitaka ipatikane suluhu bila ya vita. Kwa kama baba yake Nairi asingefika, basi yule binti Oz pamoja na binti Nairi, hawa wote wawili tayari walikuwa wamekwisha pamba moto na kila mmoja alikuwa tayari kashaandaa jeshi lake kwa ajili ya mapigano. Lakini mzee baba yake Nairi alipofika, yeye akaja kutengeneza sulhu. Lengo lake anataka kusitokee vita, watu wasuluhishane. Basi wazee wa pande zote walikaa, mwisho suluhu ilipatikana. Lakini muda wote Ozi alikuwa analia eti kanyang'anya mtu, yaani anaashiria kwamba amenyang'anywa mtu wake. Kumbuka kwamba Ozi alimchukua Yusuf Shaha kwa ujanja ujanja kutaka kumuiba ili amnyang'anye Nair, lakini Ozi akawa analia, anasema kanyang'anywa mtu wake. Lakini ikabidi wazee watumie hekima na busara ya kwamba inabidi Yusuf arudi kwa Nairi na Ozi atafutiwe mume haraka, maana akiendelea kuachwa hivyo huenda akasababisha vita vingine. Kwa hiyo Ozi alimpenda Yusufu naye kapenda mwanamume wa kibinadamu, lakini kumbe mwanamume tayari ana mtu, ana mwanamke wake ambaye ni Nair.
Kwa hiyo kile kikao cha suluhu kikakubaliana kwamba huyu Oz naye atafutiwe mwanamme. Basi Yusuf Shah alikombolewa mikononi mwa wale vibwengo bila ya kudhuriwa popote, japo kwa kiasi fulani aliingia uoga sana Yusuf Shah. Basi bana, wakarudi kwa kina Nair, na ndipo Yusuf alipoomba arudi Dar akasalimie familia. Basi waliruhusiwa, kisha Yusuf akaondoka na Nair, wakaenda mpaka wakafika Chamanzi, maeneo ya Saku. Kumbuka kwamba muda wote ambao Yusuf alikuwa anaenda na mkewe nyumbani, majirani hawakujua kwamba Yusuf ana mke, maana ilikuwa ni siri yake na wazazi wake tu. Lakini sasa Yusuf alitamani kumdhihirisha mkewe kwa watu, lakini angeanzaje kumtambulisha mkewe wa kijini? Akawa anafikiria kitu kama hicho. Wakati ambao Yusuf Shah yuko hapo Chamanzi, majirani wale waliokuwa wanga wanga au wachawi wachawi walikiona cha moto, kwa sababu siku ambayo Yusuf alilala hapo na Nairi, Yusuf alianza kuona vitu vya ajabu sana usiku huo. Aliota ananyang'anywa kamba, yani kuna mtu ananyang'anywa kamba. Aidha kwa kifupi labda tuseme ananyang'anyana, yani kila mtu anaitaka ile kamba, wananyang'anyana, ananyang'anyana kamba na mtu. Lakini Yusuf alijitahidi kuikata kamba vipande viwili. Yule mtu pia alikuwa anajaribu kuinusuru kamba yake. Basi baada ya ushindani mkali, ule ushindani mkali, Yusuf alishinda mpambano, akaikata ile kamba. Mara akasikia sauti inasema, utamjua mbaya wako asubuhi. Yusuf akashtuka kutoka usingizini, akamuona Nair anacheka. Allahu akbar. Basi walilala tena mpaka asubuhi. Walipoamka nje ya nyumba yao waliona damu imetapakaa. Lakini haukupita muda walipewa taarifa kuna msiba jirani yao. Walipofuatilia waligundua kwamba alikuwa ni mtu wa karibu sana na wazazi wake, ambaye mara nyingi alishiriki shughuli muhimu za nyumbani. Maiti ilisafirishwa, lakini hakuna anayejua siri hiyo zaidi ya Yusuf na Nairi. Usiku uliofuata wachawi walijikusanya kuja kulipa kisasi cha mwenzao aliyeuawa usiku uliopita. Wakati wanakuja usiku, Nairi alimuamsha mumewe, akampa vumbi fulani hivi, akamwekea tu kama vumbi vumbi fulani. Basi huyo mumewe ambaye ni Yusuf Shah akaona kundi la wachawi limesimama nje tayari kwa mapambano, lakini kabla hakijafanyika chochote, kumbe pale mtaa wa pili kulikuwa na shughuli kubwa sana ya Kiislamu na Qur'ani ilikuwa inasomwa tena kwa kutumia vipaza sauti vyenye nguvu sana. Jambo lile liliwakera wachawi, wakaondoka zao, maana huwa hawapendi sana maneno ya Qur'an. Wanapoisikia Qur'ani inawakera sana Qur'an. Siku iliyofuata Yusuf Shah na mkewe waliondoka wakarudi ujinini, lakini wachawi wakawa wameazimia kwamba watageuza nyumba ya familia ya Yusuf Shah kuwa kijiwe cha kichawi mpaka watakapohama eneo hilo, maana wachawi hushirikiana hasa, wanashirikiana vizuri sana, lakini pia haswa haswa mwenzao anapopatwa na janga, basi kila usiku nyumbani kwa kina Shaha kulikuwa na mauzauza, mpaka Nairi akaamua kuingia vitani. Nairi ikabidi akabiliane sasa na wachawi wa eneo hilo, lakini kumbuka kwamba majini wanapenda sana vita. Nairi aliamua kupambana kuingia katika vita. Kama utakuwa unakumbuka, Kwamba Yusuf Shah alipewa vikosi maalum, vikosi vya kumlinda, na isitoshe majini wa familia ya Nairi hawakuwa wakifuata dini yoyote. Wao waliamini katika mila zao za kijini. Kwa maana hiyo, hata wale majini wa wachawi wakati mwingine walikuwa wanagoma kupambana na majini wa kina Nairi. Kwa kuwa nini? Kwa kuwa walitoka katika zile koo kubwa za kijini kuliko wale majini wa wachawi, yani kuliko wale majini wa wachawi mtaani. Kwa hiyo Yusuf Shah na mkewe waliweka ulinzi mkubwa nyumbani kwao, hali iliyosababisha wachawi wengi wahame eneo hilo. Kumbuka kwamba Yusuf Shah ukoo wake ulikuwa ni ukoo wa majini wakubwa. Kwa hiyo hata majini wanaomilikiwa na wachawi walikuwa wanauogopa ukoo wa majini ambao wanatokana na Yusuf Shah, ambao majini hawa wanatokea katika nyumba, aidha katika maisha ya kina Nair. Hiyo ndiyo hali halisi ya wale majini kuweza kuogopa sana majini wa pale kwa kina Yusuf Shah. Sasa hebu fuatilia vizuri katika hichi kisa upate kuelewa nini ambacho kinakwenda kuendelea pale kwa kina Yusuf Shah. Lakini wakati huo huo nazidi kukuambia na kukuashiria kwamba kwa wale ambao bado hawajasubscribe katika channel yetu, wasiache kusubscribe, wasiache kulike, wasiache kucomment na wasiache kufanya vitu hivyo. Kwa uwezo wa Allah watazidi kupata mambo moto moto, mambo murwa na mambo mazuri insha Allah biidhnillahi alkarim. Tukiendelea, siku moja wakati Yusuf Shah yuko maeneo ya Magengeni, alikutana na swahiba wake wa siku nyingi sana, na Yusuf alishangaa sana. Yani swahiba wake kashangaa kumuona Yusuf, na hata Yusuf pia alishangaa kumuona swahiba wake. Lakini pia kila mtu anashangaa kwamba mwenzake kabadilika. Lakini pia ikawa wanaulizana vipi kuhusu hali ya maisha, kila mtu kabadilika, vipi kuhusu hali ya maisha. Mwenzake anamuuliza vipi kuhusu maisha, na huyu anamuuliza vipi maisha yako yakoje. Basi ilibidi wapige story kidogo. Basi mwenzake alimwambia maisha ni mazuri tu. Isitoshe alishaona na yuko na mkewe. Yani huyu rafiki wa Yusuf Shah anamuuliza vipi kuhusu maisha yako, akasema alhamdulillah, nashukuru Mungu, maisha yetu ni mazuri. Lakini wakati huo rafiki wa Yusuf Shah anamuona Yusuf Shah yuko na mkewe wameambatana, akamuuliza. Lakini huyu Yusuf Shah naye anamuuliza vipi na wewe mkeo yuko wapi? Basi akamwambia mimi ninaye yuko nyumbani. Lakini huyu naye anataka kuthibitisha kwamba vipi na wewe huyu ndio shemeji. Basi haya yote yalikuwa yanatokea, wanahojiana, lakini mara ghafla anamuuliza na huyu tena vipi ndio shemeji? Basi Yusuf Shah anauliza vile, lakini alipokuwa ameuliza kwamba huyu ndio shemeji, yani maana yake ndio mkeo, kwa sababu Yusuf Shah alikuwa ameambatana na Nair. Basi yule Yusuf Shah akamwambia yes, ndio shemeji, shemeji yako huyu. Lakini pia mara ghafla yule Yusuf nani Nair akatoa sauti yake kumwambia yule ndugu yake Yusuf ama rafiki yake, akamwambia habari yako shemeji. Lakini wakati anamwambia habari yako shemeji, kwa sababu yule mwanamke alikuwa ni kama nyuma yake, basi yule bwana anageuka nyuma kuitikia salamu ya yule shemeji yake aliyomuona pale. Ghafla anageuka nyuma, hamuoni mtu. Sasa anashangaa huyu Yusuf Shah alikuwa na mtu, alafu ghafla akawa anamuuliza huyu ndio shemeji. Lakini wakati huo alivyokutana na Yusuf Shah, huyu bwana akawa amemwacha pembeni kidogo, anasalimiana na Yusuf Shah, anamuuliza yule ndio shemeji lakini wakati huo huyu bwana akawa amempa mgongo yule mke wa Yusuf ambaye ni Nair.
Basi alipomuuliza huyu ni nani, akamwambia huyu ndo shemeji yako. Lakini bado pale pale Naili akamsalimia yule bwana, akamwambia habari yako shemeji. Basi kitendo cha kumwambia habari yako shemeji, yule bwana akageuka nyuma sasa kumsalimia na shemeji yake. Kwa wakati anageuka nyuma kusalimiana na shemeji yake, anastaajabu, haoni mtu. Sasa anashangaa, mbona tena huyu nilimuona na kanisalimia, afu ghafla tena sasa hivi simuoni. Huyu mtu amekwenda wapi? Amekwenda wapi? Akawa anastaajabu, anashangaa. Sasa nini kilichotokea baada ya kuona amemsalimia mtu alafu mtu katoweka, alafu hajulikani yuko wapi? Nini kinatokea na nini kinachoendelea na nini kinaendelea kufanyika pale? Biidhnillahi alkarim, hebu tuende tukafuatilie episodi inayokuja sehemu ya 9. Hapo ndipo utakwenda kupata majibu yaliyokuwa safi na salama insha Allah. Lakini pia ni kuombe wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, nenda kabonyeze alama ya kusubscribe, kulike, kucomment sambamba na kushare, ili mradi na watu wengine pia wapate kuona video zetu na voice zetu namna gani zinavyoweza kukufunza mambo makubwa na mazito. Na leo tupo katika kisa hichi cha majini, ili mradi kiweze kukufunza vitu ambavyo pengine ungeweza kuvijua na vitaweza kukusaidia katika maisha yako. Inshallah, endapo utakuwa unahitaji namba zetu za simu, namba zetu ni 0713 52 19 44 na kadhalika. Vile vile ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Uncle K al-maruf kama Ustaz Muhammad Kundia Uncle K At-Turiyu. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.